Mtoto mwenye umri wa miaka 14 amekutwa mfariki baada ya kutupwa kwenye pipa lenye maji lililokuwa limejaa. Tukio hilo limetokea asubuhi ya leo Januari 21 katika mtaa wa Mwajakitoke, kata ya Mwandewa, halmashauri ya manispaa ya Singida, huku ndugu wa familia wakisadikika kuhusika na tukio hilo kutokana na mama mwenye kichanga hicho kuwa ni mwanafunzi. Akizungumza, baba mdogo wa binti huyo mwenye umri wa miaka 16 amesema binti alikuwa anasoma shule ya sekondari Mwankongo hapa mkoani Singida na aliacha shule kwa takribani mwaka mmoja akitakiwa kuingia kidato cha pili. Aidha, mwenyekiti wa mtaa huo John Pascali alisema alipigiwa simu akiambiwa mtoto amepotea katika mazingira yasiyoeleweka na kisha akaongozana na majirani kumtafuta katika mashamba na baadaye kumtafuta katika mazingira ya nyumbani, na walipoingiza mti kwenye pipa lenye maji nje ya nyumba hiyo ndipo walipokitoa kichanga hicho. Kwa upande wake, mkuu wa upelelezi wilaya ya Singida ACP Ramadhani Ngoloma alisema mara baada ya kufika wamewachukua wahusika wa familia nzima kwa ajili ya mahojiano pamoja na mwili wa marehemu kwa uchunguzi zaidi, na watakapokamilisha taratibu nyingine za mazishi zitafuata. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Baada ya kufika hapa nikaelezwa kwamba kuna mtoto amezaliwa na siku 14, lakini mtoto amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ikaonekana ni labda ni mambo ya uchawi uchawi. Lakini baada ya kuelezwa mimi kama kiongozi, hayo maelezo hayakuingia akilini mwangu. Lakini baada ya kuelezwa nikawaambia ndugu zangu, hebu wazee tutoke tutafute kwenye mashamba. Tulitoka tukazunguka kote, nimefika mpaka kule chini kule kwenye ile miji, nikiwa naangalia kwenye vioo. Lakini baada ya kukosa kule nikaingia mashambani, tukatafuta tukakosa. Baada ya kurudi nyumbani, unajua damu ya mtu, Mungu naye sijui alinigusa wapi. Nikawauliza, hili pipa mbona lina maji haya, ni maji ya kunywa? Wasema ni ya kuoga. Nikachukua fimbo ilikuwa pembezoni pale, kuingiza fimbo ndani pale, nikakutana na kitu chini. Lakini baada ya kunyanyua hivi, ndipo akatokea mtoto. Kweli ndugu zangu, tunaweza tukasingiziana mambo, lakini kwa akili tunayafanya sisi wenyewe. Baada ya kuambiwa tu huyu mtoto alikuwa ni mwanafunzi, kichwa changu kikagusa tu kwamba hili jambo litakuwa limefanyika. Alikuwa ni mwanafunzi. Baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba mtoto hii mimba hajapewa na mtu. Sasa hii mimba hajapewa na mtu imetokea amekuwa Maria.
Hili tokeo sisi tulipigiwa simu na mwenyekiti akasema mtoto amepotea asubuhi saa 12. Baadaye mwenyekiti akafika, wakatafuta kwenye mashamba, wakakosa kwenye mashamba. Mwenyekiti naye labda Mungu alimtuma, akaenda kwenye pipa na fimbo akakoroga, mtoto akaonekana kwenye maji. Ndipo tulivyofika wananchi wote, lakini tumehuzunika sana sana. Baba anasema kadi ya unyakeni, sijui nini, yaani haeleweki baba katika familia. Kama ungekuwa yule mtoto yuko hai, ningempewa mimi nimlee. Yaani tendo la kutupia mtoto kwenye maji, kwenye pipa limeniuma.
Huyu anayetumiwa anaitwa jina lake Asia Ramadhani, Asia Hasani. Alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Makoko. Amekatiza masomo muda wa mwaka mmoja.
Baada ya kufika nikapokea taarifa kwamba kuna mtoto alipotea asubuhi, na mtoto huyo baada ya kuhoji nikaambiwa ana siku 14 baada ya kuzaliwa. Sasa nikajiuliza siku 14 mtoto anawezaje kupotea? Baada ya kupata taarifa ya tukio hili, kwanza mimi na waasa wananchi wangu wa kata Mandewa. Kwanza mimi ninalilaani sana, na hata viongozi wa serikali, viongozi wa chama wametamka kulaani tukio hili. Mimi nawaasa wananchi, hata kama binti wako amepata mimba na inasemekana huyu alikuwa ni mwanafunzi, hata kama ni mwanafunzi, basi wasichukue hatua mbaya kama hii, kwa sababu serikali imekubaliana kwamba hata kama binti atapata mimba bado anaweza akalea mtoto na akarudi shuleni. Kwa hiyo ni vizuri wakipata jambo kama hili katika familia wasichukue hatua ambaye binti huyu ama familia hii imechukua hatua ya kukatisha uhai wa mtoto huyu.
Mama wa mtoto ametupia katoto kake kwenye pipa la maji.
Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa tumekuja, tumehoji na tumewachukua sasa wao kwa ajili ya mahojiano zaidi ya kisheria. Matukio haya yanatokana na malezi. Malezi yamekuwa mabaya kwenye jamii yetu. Bado watu hawajawajibika vizuri kwenye kulea. Matukio yanaongezeka kwa sababu watoto wameanza mahusiano ya kimapenzi bado wadogo, kitu ambacho sio sawa. Sisi tumelelewa kwenye jamii hii hii. Kwa nini wazazi wetu wa zamani wameweza kumudu mpaka watu wakaja wakaolewa na kuzaa familia zao, lakini sasa hivi watoto wadogo wanajihusisha kwenye mapenzi, na mahusiano ya kimapenzi kwa watoto wadogo ni malezi ya familia, lakini si familia peke yake, na jamii yenyewe. Jamii yenyewe pia ishiriki kulea kama ilivyokuwa zamani. Tukifanya hivyo tutanusuru kizazi chetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.